Désordre. Aujue kuheshimia. Sikia, tendo ya ndoa ni kitu kizuri sana, na hakuna mtu kudunia anaweza katala kufanya tendo ya ndoa. Unajua ni tendo moja inavutia sana, eh? Inaacha mwili unasikia mzuri sana, lakini ujue nani unaifanya naye tendo ya ndoa, sababu kuna hasara. Biblia inasema hivi, aujue ya kwamba ukiungana na mwanamke wala mwanaume kwa tendo ya ndoa, ujue ya kwamba ulishafanya engagement, sababu amuko tena mili mbili, lakini mnakuwa mwili mmoja. Na sababu ya ile, ujue ya kwamba wakati unapokutana na mwanamke, unapokutana na mwanaume kwa njia ya tendo ya ndoa, sijue ni mke wako, sijue ni abala yako, sijue ni rafiki yako moya fulani wala maîtresse, ujue ya kwamba mumekwisha kuunga nyinyi si mwili mbili tena, lakini mnakuwa mwili mmoja. Na pale kuko hasara, sababu tuko na mafundisho ya ndoa ambayo inasema juu ya hasara ya kufanya tendo ya ndoa na mke au mume asiyekuwa yako. Sababu ni gani? Biblia inasema huyu ukisha kuumbatana mwanaume na mwanamke wakiambatana hawako tena wawili, lakini wanakuwa mmoja. Ni kusema nini? Mwenzako ulikutana naye akikuwa kama ni mlozi, wewe ulikutanaka tu naye na yeye alishakaenda, labuda ishakuwa nje ya nchi, labuda ishakuwa nje ya kontina, labuda iko tena kuile mjini, lakini usisahau ya kwamba kama alikuwa mlozi, iko na posibilite yote kukuingiza na we mubulozi. Sababu ni gani? Hamuko tena mili mbili, lakini mnakuwa ni mwili mmoja. Ijapokuwa mkoana, ijapokuwa kulishakuwa miaka 20, ijapokuwa alishakuwa mbali, angalisho, sababu kama aujue, ujue ya kwamba hata nyama hii tunaifuga kumugini, ukaiacha en divagation, ina hasara, inaweza kupigwa, inaweza kuya na kilema, inaweza kufa na inabakilia, hautaona hata maiti. Ni nini? Acha desordre, ile desordre sexuel. Unatembea sana, unazania ya kwamba kila bibi ni wako, unazania ya kwamba kila mwanaume ni wako. Oh, fanya angalisho. Kitabu ya Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 hadi 16 inasema ya kwamba hamjue ya kwamba unapoungana na tendo ya ndoa na mwanamke wala na mwanaume asiyekuwa yako, ujue ya kwamba hamko tena mwili mbili, lakini mnakuwa mwili mmoja. Na pale kuko hasara, sababu inaweza kuonekana nje batu wanakuona uko na bibi mmoja, lakini ndani wakati unapokutana naye ujue ya kwamba ni kamba unaiunga, sababu hamuko tena wawili, lakini mnakuwa kimoja, ijapokuwa hukumwawaka. Wewe ulitembea naye kunjia ya shamba, ulitembea naye kubato, ulitembea naye wakati ulikuwa kuvoyage, au kutenir compte ya kwamba hapa niko nafanya na yeye iko deja engagement. Ujue ya kwamba ijapokuwa mliachana alibakia kukamba. C'est ainsi que leo unakuta mtu anaweza kuwa iko anajiita iko na bibi moya kunyumba, lakini sababu ya makamba, niko napenda wewe kuniangalia, ujue ya kwamba tuko napenda kusema juu ya neno moja, kata makamba yenye kukufunga nyuma kuko makamba. Ile makamba ilikuja kwa njia gani? Kwa njia ya desordre sexuel. Sikia, vyombo hivi Mungu alitupatia kanisa, hivi vyombo Mungu alitupatia cha kiume, hata chombo mimi ninacho na ninacho, haina kiombo cha kuintroduire n'importe où, sababu tu kina kukangalia na unatafuta wapi utaingilia. No, no, usipojua kushinda kwanza vyombo vyako, usitazamie kumshinda shetani. Sikia, kuna watu leo anaweza onekana ya kwamba hajaolewa, oh, anaweza onekana ya kwamba iko tu na mke moja, iko tu na bwana yake moja, kumbe kukamba iko na wanawake 300, 1000. Wale wote ulitembeaka nao, ujue ya kwamba wako, ijapokuwa wewe uko unajikuta kukitanda na mume moya na mke moya, lakini ujue kwa kamba wako, na sababu ya ile watakuletea shida. Na ndio maana unakuta ndoa nyingi uko na lala na bwana yako na unalota uko na zini na wengine bwana, ni bale benye biko kumakamba kubale ulikutanaka nabo ukujua.
Kulikuwa balozi, kulikuwa bachawi, kulikuwa batu benye baliendaka banakuweka kunafsi, na sababu ya ile banafunga kizazi ba, sababu ya ile banaleta kwenye huko kundoa hakuna amani, sababu inawezekana kukama we uko napigana na bwana yako, unazania uko napigana na yeye. No, uko napigana na barua benye nyuma ya bwana yako, na bwana yako iko napigana na babasi banaume benye nyuma yako kule. Angalisho na tendo ya ndoa iko nzuri na ni ya kupendeza sana, lakini abaifanyake na kila mtu. Haleluya, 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 haleluya.